Kwa yani
Bana Peti Peti ni hatari. How are you?
Alijua kae hapa.
Njoo kae bwana hapa.
Peti alitaka kuanguka kwako pale.
Eh?
Peti alitaka kuanguka siku zile kwako.
Anataka kuanguka kumbe pale.
Siku zile pale tukakutana.
Ah, nimekumbuka. Bwana Peti, mambo vipi?
Poa sana.
Tuko vizuri?
Niko salama.
Unyama ni mwingi?
Yeah.
Nimefurahi kukuta bwana na Paradise one more time. Noma sana.
Nimefurahi pia.
Au vipi eh?
Poa sana.
Hivi sasa hivi mna mipango gani sasa? Magoma ni magoma juu ya magoma, tunatoa nyimbo, nyimbo ni kali. Tena kuwa chini ya management au kuwa managed na watu au umeshafurahia maisha ya kuwa solo artist?
Mimi naweza nikasema nimesha kwa management tatu. Lakini management zote hakuna management hata moja ambayo ishaachia kazi. Sasa nilikuwa napotezea muda. Kuanzia 2016, 2017 nikaingia kwa management. Sasa just assume miaka yote mwaka jana ndo mkataba umeisha.
Yaani 2017, 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, miaka 8 tunazungumzia.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Yeah, kwa yani sasa hivi ndo niko huru, mkataba umeisha mwaka jana.
Say.
Yeah, ndio maana nilikuwa nashindwa kufanya vitu vyangu kwa sababu utafanya nini? Uisha saini. Pale ulivyosaini au kuwa na watu ulikuwa wewe. Anjua vijana wengi wanakutaka tuna dream ambayo tunataka tuifikie, afu kumbe mtu naye anakusaidiana na dream yake. Unajua iko sasa.
Yaani kuna muda tunakuwa na haraka kuzifikia ndoto zetu.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko hai.